Kumekucha, kumekucha salama kabisa.
Ndio. Kidogo wanafamilia wanakusikiliza hivi sasa. Tuambie kwenye upande wa eneo la umeme EWURA, namna ambavyo mnafanya kazi eneo hili la umeme. Tuzungumza kidogo kwenye maji pamoja na ishu za nishati nyingine.
Asante sana. Kwenye eneo la umeme EWURA imepewa mamlaka ya kisheria kwa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba inatakiwa idhibiti shughuli zote za umeme kwa maana ya uzalishaji, usafirishaji, usambazaji, lakini hata uuzaji wa umeme vile vile na mifumo ya umeme kwa maana mifumo ya umeme kwenye majengo ya makazi, majengo ya biashara, majengo ya umma, viwanda, lakini vile vile kwa maana ya mifumo, mafundi wanaofanya hizo shughuli lazima wawe na leseni kutoka EWURA.
Ndio. Wa umeme. Sasa. Ndio. Fundi umeme lazima awe na leseni.
Yes, fundi umeme yoyote ambaye ana elimu ya ufundi amevuka miaka 18, na ninaposema elimu ya ufundi maana yake ni kwamba kuanzia short course ya vyuo vya serikali vya ufundi kwa maana ya VETA na vyuo vilivyosajiliwa na NACTE.
Ndio.
Zile kozi zinazotolewa kule, mradi elimu ikiwa ya umeme, akifanya maombi EWURA, huyo mtu anatakiwa apate leseni, na leseni yake inafanya kazi kwa muda wa miaka 5 Tanzania bara.
Apate leseni.
Na leseni ziko za madaraja tofauti.
Ndio.
Kuna leseni kuanzia daraja A mpaka daraja D. Kwa mfano leseni za umeme wa majumbani ni daraja C na daraja D. Daraja C kwa maana umeme wa njia tatu, daraja D ni njia moja. Na gharama ya leseni ni shilingi 50,000.
Ndio.
Inadumu miaka 5. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kutumia mafundi hawa kwa maana ya tayari ya mafundi hawa tumeunganisha kwa kupitia mfumo wetu ambao unaitwa Lois, tumeunganisha na mfumo wa TANESCO ambao unaitwa Connect, na mafundi hawa wanatambulika. Lakini kwa nini tunasema utumie mafundi hawa? Cha kwanza kabisa, mafundi hawa unakuwa umekiri sheria na matakwa ya nchi.
Ndio.
Cha pili ni kwa kuzingatia usalama wa mali yako na raia. Cha tatu inakuwa ni utambulisho. Ni rahisi kujua fundi huyu utampata vipi au unaweza ukamdhibiti vipi pale changamoto inapotokea.
Inapotokea.
Lakini kingine inakuwa ni kwamba tunasema sijui niseme lugha ipi rahisi, lakini kuna ile Kiswahili wanasema kama kujipata au unakuwa una ile self esteem kwamba una uhakika na uthibitisho wa kile kitu.
Ndio. Mimi ndo mwenyewe ndio.
Lakini fundi huyu akishakufanyia kazi inatakiwa akupatie cheti cha uthibitisho wa ile kazi aliyoifanya.
Bana, sisi kumbe wananchi waga tunavunja sheria bana.
Sasa kumekuwa kuna changamoto nyingi haswa kwenye wananchi walio maeneo ya vijijini hata mijini, kwa maana ya uelewa.
Tunamuita tu kishoka na kuja. Ndio.
Kwanza hawajui kama EWURA mtu akifanya kazi anatakiwa apewe cheti, lakini vile vile hajui kwamba nyumba yake inatakiwa ndani ya miaka 5 ikaguliwe tena na apewe cheti tena.
Akupe ndio.
Lakini vile vile kutumia vifaa vilivyo bora. Mwingine anafanya wiring ya chumba kimoja, baadaye anaendelea kukuza nyumba, anaongeza chumba au anabadilisha nyumba kuwa ya biashara au anaweka frame.
Ndio.
Ubora au kutumia fundi mwenye ujuzi na leseni kutoka EWURA. Lakini vile vile tunaona kwamba mtu nyumba za uani waya anaupitisha juu, waya unapita juu ya bati, unavishwa bomba.
Haitakiwi hiyo.
Lile bomba lijatengenezwa kwa ajili ya kukaa kwenye jua.
Sasa.
Lakini vile vile aina ya waya zinazotumika. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini tutajitahidi kuwaelimisha wananchi kwa kutumia njia kama hizi na mifumo yetu ya mitandao ya kijamii.
Na kwa kweli katika ile eneo la umeme kama unavyozungumza Engineer Nicolaus, ni muhimu sana kama unavyosema hii issue ya wiring. Kuna namna fulani ambavyo mimi nikiwa namjua tu jamaa najua ni fundi wa umeme, mtaani wao anaitwa Vishoka, ni simu moja tu bana, njoo, anakuja, huulizi kama ni mtu ambaye yuko ana cheti, ana leseni, mtu anafanya tu wiring, baada ya siku mbili tena matatizo kama unavyosema. Kwa hiyo ni muhimu sana, nadhani EWURA mnaendelea kuelimisha umma na kupitia kama hivi tunavyozungumza hapa tulifahamu hili kwamba mafundi lazima wawe na leseni.
Ya, ni kweli. Labda nisisitize kwenye swala la mali, swala la usalama na swala la kutii sheria na kanuni za nchi.
Ndio.
Ningependa niwasihi Watanzania wenzangu, Ili nyumba uliyojenga kwa mamilioni ya hela, kuanzia milioni 2, 3, 5, 10 mpaka milioni 100, haiwezekani ukaifanyia mzaha kwa kufanya kazi na fundi ambaye hana leseni.
Sawa sawa.
Lakini vile vile ndugu wapo, marafiki wapo, jamaa wapo, lakini linapokuja swala la mali na usalama wa maisha yako, basi tuzingatie utaalamu.
Ni wewe mwenyewe. Sawa sawa.
Sasa yapo matukio yanatokea, alifanya mjomba, alifanya binamu, alifanya ndugu yangu, alifanya swaiba, lakini pale ambapo itilafu inakuja inajitokeza, basi sheria itafuata mkondo wake.
Imeshatokea tena. Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo nawasisitiza tu kwa leo hii.
Tumalize Asiatu Msuya, ofisa uhusiano mwandamizi kutoka EWURA, kuhusu mambo ambayo mnadhani ni ya muhimu wakati tunazungumza hapa mwananchi ayafahamu kutoka EWURA au ama yazingatie. Umezungumza kuhusu mkataba na kadhalika. Hebu tilia mkazo hapo.
Kwanza kabisa ningependa kuwakumbusha Watanzania kwamba EWURA inao utaratibu mzuri wa kupokea na kushughulikia malalamiko yanayotokana na huduma tunazodhibiti katika sekta za nishati na maji.
Ndio.
Vile vile napenda kuwasisitiza wananchi kuhakikisha wanapata mkataba wa huduma kwa mteja kutoka kwa watoa huduma ili waweze kutambua viwango vya huduma, haki na wajibu wao, na wenyewe kuweza kufahamu kwamba wanaweza kupata huduma kwa namna ambayo ni nzuri. Lakini vile vile napenda kuwaasa Watanzania tuhamasike kutumia nishati safi ya kupikia ili kutunza afya zetu na mazingira. Na vile vile tuwakaribishe wawekezaji waweze kuwasiliana nasi ili waweze kupata vibali kwa ajili ya kuendeleza mnyororo wa utoaji huduma na usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Na tatu, napenda kuwahimiza Watanzania kupenda kutumia mafundi umeme wenye leseni zilizotolewa na EWURA, na imeelezwa vizuri hapa kwamba tunaangalia masuala ya usalama, lakini ubora wa huduma, na kila fundi umeme ahakikishe kwamba anapata leseni kutoka EWURA.
Naam.
Maombi ya leseni ni rahisi, tunatumia njia ya mtandao. Na vile vile huu ni msimu wa mvua, wote tunafahamu.
Ndio.
Napenda pia kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu kuvuna maji ya mvua. Maji ya mvua yatawasaidia katika shughuli mbalimbali za majumbani, lakini shughuli za bustani, vilimo, na pia yatawapa uhakika wa upatikanaji wa huduma za maji.
Sawa sawa.
Na vile vile niwakumbushe pia Watanzania kwamba EWURA inakemea vitendo vya rushwa. Hivyo basi, endapo kwa namna yoyote ile Mtanzania katika kupata huduma zinazotolewa na mamlaka ataombwa au kushawishiwa kutoa rushwa kwa mtumishi wa EWURA, basi anaweza akatuandikia kupitia barua pepe yetu inaitwa toataarifa@ewura.go.tz.
Sawa sawa.
Na mwisho kabisa
Ulitaja namba ile. Muhimu sana mawasiliano.
toa taarifa@ewura.go.tz. Lakini vile vile napenda kuwakumbusha kwamba EWURA inayo namba ya huduma kwa wateja ambayo ni 0800110030. Namba hii inapatikana siku za kazi saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nitairudia 0800110030. Na vile vile niwakaribishe sana kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunayo Instagram, Facebook, Twitter @EWURA Tanzania, na tunayo YouTube channel EWURA TV.
Sawa sawa. Asante sana Asiatu Msuya, huyo ni afisa.